Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado leo tuko na familia ya Mama Dangote hapa na tuko na Esma Platnumz, dada Diamond Platnumz, na ameweza kutoa leo fursa ya kuweza kuulizwa maswali kadha wa kadha ambayo mashabiki wanatamani kupata majibu kutoka kwake.
Yep. Mm. Mm. Yep.
So tumetoka kukuletea maswali ambayo ameweza kuuliza mara ya kwanza na sasa hivi tunaendelea tena.
Mm. Swali ni mengi.
Huyu hapa ya maswali ni mengi kweli kweli. Watu wanataka kujua vitu vingi kweli kweli. Pongezi pia zimekuwa ni nyingi kwa vitu tofauti tofauti ambavyo anakuwa anavifanya. Kama kuna watu ambao wanasema kwamba mwanamke ambaye anajitafutia kipato chake mwenyewe japokuwa kakake ana kipunga cha kutosha.
Mm. Ni maarufu nini fresh, anaamua kujipambana naye apate cha kwake.
Huyu hapa anasema kwamba mimi nakupenda sana Esma. Esma akaja kwambia nakupenda pia. Huyu mwingine anasema kwamba me and my friend tunakupenda sana. Anasema kwamba kwetu ni star zaidi ya Mondi, kwamba Esma kwao ni star zaidi ya Mondi.
Esma ni star. Mm.
Huyu hapa akasema kwamba oh, I say safi sana, nawapenda pia.
Sawa sawa.
Huyu hapa akasema kwamba wanao wanasoma shule gani? Huyu hapa asema Esma akaja akamjibu kwa kumwambia Taia anasoma Feza, Taraji anasoma East Africa, ila soon namhamishia Feza pia asome na dadake pamoja. Feza Girls, au sio?
Mm, yep.
Yeah.
Vizuri sana.
Pesa ndugu yangu.
Pesa ipo ya. Mm.
Ukiona mtu anasoma pale pesa ipo.
Mm.
Huyu hapa anasema kwamba nakupenda tu shombe shombe wangu, mdada unajituma bila kujali nani ana nini, I say stay blessed. Kwamba mdada ambaye anajituma bila kujali nani ana nini, au sio?
Okay. Na nini kabisa.
Esma akaja akamwambia asante sana my darling. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kitu gani kilikuumiza katika maisha yako na kilikufunza at the same time? Mr. Esma akaja akamwambia akaja akamjibu kwamba bibi yangu aliniuma sana alipofariki, maana alikuwa ananidekeza sana mara nyingi. Alikuwa anapenda sana kununua vitenge na kunipa nivae. Nilipokuwa mkubwa nilipenda biashara ya vitenge. Kuna muda nikileta vitenge ambavyo alikuwa anavipenda huwa nashika vitenge na kulia kwa uchungu. Natamani angekuwepo asingenunua tena. Kila nikishusha mzigo anajichagulia mwenyewe. So nadhani hicho ndo kitu ambacho kinamuumiza.
Okay. Mm. Kinamuumiza na kumfunza. Alafu hiyo inaonekana bibi yake alikuwa anampenda sana, sababu hata Diamond huwa haongeagi vibaya, yani kusema bibi yake. Nakumbuka ule wimbo wa Harmonize umetoka Matatizo, alisema kwamba katika wimbo mimi umenifunza sana, unanikumbusha sana kipindi nilipokuwa naishi na bibi yangu. Bibi yangu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ananijali, alikuwa ananisaidia vitu vingi sana, ananishauri. Kwa hiyo ni watu ambao bibi yao wameishi nahisi muda mwingi sana bibi yao walikuwa wanalewa, mama yao kwenye harakati, wanabaki na bibi nyumbani, ndio maana anasema huwa anamkumbuka sana.
Huyu hapa anasema kwamba you are just a role model. I'm a superwoman. Much love to you. Esma akaja kwambia love you too. Huyu hapa mwingine anasema kwamba mbona unajiachia tena umeanza kwamba mbona unajiachia tena kwamba mbona unajiachia maana tena umeanza kunenepa. Esma akaja kwambia yani hata sielewi, najikuta tu nanenepa.
Of course mwili si umeongezeka.
Amenenepa?
Alikuwa ni kwenye shule ya nani ile ilikuwa ya Dida. Ah, ni wakasema mbona mdada kaongezeka tena hivi kwa kasi sana hivi. Kwa hiyo yale mawazo ya msizo yameshaisha, yameshaisha kabisa, si imesha inaendelea kama kawaida.
Ameanza kumsahau. Kwa mwanzo ilikuwa design kama anateseka, aibu ile na nini, maneno ya watu.
Yeah, ni kama tuna na kama kweli watu walikuwa wanadai kama kachomoa mimba labda si ya msizo na msizo aweza kusema amedhulumiwa damu yake, si ilikuwa ni kweli. Unajua mtu kishachomoa mimba lazima kuna kupata kidogo mtikisiko wa kimwili.
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba nakupenda mno wewe na mama Esma Dangote. Suni nitakuja nikuunganishe Esma wangu. Huyu hapa kwamba suni nitakuja nikuungishe, yani amchangie vitenge, au sio?
Anunue kitu chochote. Okay.
Esma akaja akaambia karibu jamani ukuje sasa. Huyu hapa mwingine sasa kwamba you're so cute mashallah. Esma akaja akamwambia asante baby. Mwingine sasa kwamba nakupenda unajituma. Esma akaja akamwambia asante sana. Kwa sasa kwamba Kenya unapendwa hatari. Sikwambie mtu haswa Mombasa. Anasema sijui unakuja lini huku. Esma akaja akamwambia jamani, wateja wangu wananisapoti sana, nawapenda sana jamani, inshallah wacha ni plani lini nije huko. Huyu hapa mwingine anasema kwamba wenye tuko Mombasa tutapataje bidhaa zako ise?
Esma akaja akamwambia mbona tunawasafirishia kwa basi, hata leo tumewasafirishia pia. Mwingine anasema kwamba I love you my sister from Burundi. Esma akaja akamwambia oh, jamani wateja wangu wa Burundi, ndugu zetu, tunawapenda pia sana. Kuna wengine sio wateja bwana. Wengine mashabiki, wewe unasema wateja tu.
Useme labda huwa anatuma sana mizigo Burundi kwa ndio maana anasema kwamba wateja wangu huko.
Lakini sasa yana wengine mashabiki.
Wengine mashabiki tu wanakushabikia nini kweli.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba kwa kweli nakupenda kwa kuwa unajua kujituma. Naomba na mimi pia niwe mwanafamilia wako kiukweli. Huyu hapa Esma akaja akamwambia asante sana, lakini hajamjibu kuwa mwanafamilia.
Kwa mwanafamilia, nikimwambia karibu
Huyu mwingine anasema kwamba nakupenda sana wewe dada, kwanza unajiamini balaa hadi raha. Esma akaja akamwambia najiamini ndio mpango, kujiamini ndio mpango. Huyu mwingine anasema kwamba nakupenda sana dada Esma, one day nitakuja kukuungisha kitenge au tu nikuoe. Alafu Esma akaja akamwambia karibu kwa vyote vyote, kunioa au kuniungisha.
kwa vyote vyote kunioa na kuchukua kitenge.
Ongea sasa kwamba Esma wewe ni mzuri sana. Esma akaja akamjibu kwa kumwambia mzuri wewe pia. Mwingine sasa kwamba superwoman. Esma akaja akamwambia asante. Mwingine sasa kwamba I love you my sister. Esma akaja akamwambia love you too mom. I love you too more my darling. Mwingine anasema kwamba I love you mom. Esma akaja akamwambia I love you too. Mwingine sasa kwamba mimi nakupenda tu, nakupenda mno. Esma akaja akamwambia mimi pia. Mwingine sasa kwamba una enjoy maisha ya ustaa sio? Esma akaja akamwambia mwanzo nilipenda ila kwa sasa hauna hata usiri, kwamba hauna hata usiri, maisha yako kufuatiliwa tu na kila mtu. Kwa mwanzo aliyapenda lakini kwa sasa hivi.
Alikuwa anapenda maisha ya ustaa nini, lakini alikofika sasa hivi hakuna, kila kitu lazima ufuatiliwe. Kama kufanya hiki, ukinunua mandazi, ona ameishiwa. Ndio hivyo, ndo kazi ya ustaa, changamoto yake.
Huyu mwingine sasa kwamba wewe ni Mwarabu au Muhindi? Esma akamwambia baba yangu ni Mwarabu. Mwingine sasa kwamba nakupenda kindakindaki. Esma akaja akamwambia oh, I love you too. Kasa kwamba unapenda rangi gani? Esma akaja akamwambia napenda rangi ya pinki.
Okay.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba I love you my role model. Allah azidi kukubariki usiku na mchana na kuepusha na husida zote za binadamu. Esma akaja akamwambia inshallah. Sasa kwamba I love you so much Esma, jinsi haudangi. Wewe kweli unatofautiana sana na mastaa wengine. I like you. Esma akaja akamwambia asante sana. Umeingia sasa kwamba always pray for Diamond Platnumz, maana anapigwa vita hadi naumia mimi. Nawapenda sana nyie, kwamba siku zote bwana anaomba kwa Diamond kwa sababu anapigwa sana vita.
Muombe. Kweli.
Esma akaja kwambia mti wenye matunda huo. Ongeza kwamba nakupenda sana Esma from Rwanda, Nzanza huku Nkurebe.
Unapigwa mawe.
Anasema pe nakuja kabisa. Anasema nakupenda sana Esma from Rwanda, Nzanza. Nzanza Nkurebe. Pe nakuja kabisa. Nakuja nikuone Nzanza Nkurebe. Unajua maana yake wewe?
Naza.
Nzanza sio Naza. Hii ni Nzanza Rwanda.
Rwanda. Nzaza.
Yani kwamba from Rwanda.
Nzaza.
Alafu akasema Nzanza Nkurebe.
Nzaza. Nzaza. Nzaza.
Nzaza. Nzanza Nkurebe.
Nzaza.
Asa Esma akaja akamwambia oh jamani karibu.